Natumai mzima wa afya mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Pambanua ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na yanayohusiana na haki za binadamu, na leo hii tutajikita katika sheria na tutatazama kura ya maoni ya katiba pendekezwa. Kama unavyoelewa kwamba taifa la Tanzania tumeingia katika mchakato wa kuandaa katiba mpya ambayo italipeleka taifa hili katika miaka mingine mingi tu ijayo, baada ya katiba tuliyokuwa nayo kudumu nasi zaidi ya miaka 50 iliyopita. Na sasa kura ya maoni ambayo inatarajiwa kufanyika Aprili 30 mwaka huu 2015 kwa ajili ya kuamua ndio katiba pendekezwa au hapana katiba pendekezwa ambayo imetayarishwa na Bunge Maalum la Katiba ambao ilikusanywa maoni na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo ikiongozwa na Jaji Joseph Warioba. Na leo hii studio tunaye Humphrey Polepole, mdau wa maendeleo. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, leo hii tunazungumzia kura ya maoni ya katiba pendekezwa, na kumekuwepo na hisia tofauti, mawazo tofauti kwamba bwana, hii Aprili 30 hatuwezi kupiga kura ya maoni kwa sababu kadha wa kadha. Kubwa zaidi ukizungumzia maandalizi, wewe maandalizi unayonaje kwa sasa? Kweli hayatufikishi mpaka Aprili 30 kupiga kura ya maoni?
Nakushukuru sana David. Mimi nachoweza kusema kama raia tu mwenye mapenzi mema na taifa letu, kwanza kura ya maoni ningependa Watanzania wafahamu kwamba ni kura muhimu kabisa tangu kuanzishwa kwa taifa letu, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 64, na ni zaidi sasa ya miaka 50. Ni kura ambayo tunapiga kwa mara ya kwanza ya kufanya uamuzi wa kuipitisha au kuikubali au kuitunga katiba mpya ya jamhuri yetu. Tungetamani kwamba zoezi hili lingekuwa limepewa muda wa kutosha, hasa baada ya ratiba kubadilika kama ambavyo ilikuwa kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba toleo la mwaka 2012 ile sura ya 83. Sasa ratiba imebadilika, imeleta changamoto nyingi. Moja ni kwamba tumeingia mwaka 2015, tuna uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, ambao zoezi la kura maoni kimsingi ni kubwa kuliko uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, kwa sababu kura ya maoni ndio ambayo wananchi wanasema waraka huu tunaoupitisha ndio ambao viongozi, watumishi wetu na sisi wananchi tutauishi, tutaenenda kwa kufuata misingi yake, tutachungana kwa kutumia waraka huo. Kwa ni uamuzi mkubwa. Kwa ningetegemea wananchi waandaliwe vya kutosha kuelewa.
Kwa wasiwasi unachoona ni kwamba hakuna maandalizi yaliyofanyika,
Na unajua Watanzania waandaliwe vya kutosha kwamba sasa tuna katiba inayopendekezwa. Ni kitu gani katiba inayopendekezwa? Sheria ilieleza kwenye kifungu cha 5, sheria hii ya kura ya maoni, sheria namba 3 ya mwaka 2014 imesema tume kwa maana ya serikali ilikuwa ina wajibu wa kuwaelimisha wananchi yenyewe, kwa sababu sisi wengine unajua tunaonekana kama kwamba tunaegemea labda upande mmoja au upande mwingine, lakini ile tume ndio ilitakiwa itoe elimu. Sasa tume kwa bahati nzuri au mbaya haijatoa elimu. Kifungu hiki cha 5 kilisema tume itatoa elimu kwa siku 60 tangu siku katiba inayopendekezwa imechapwa kwenye gazeti la serikali.
lakini si bado hazijafika.
Kwa kumbukumbu yangu, hapana, katiba inayopendekezwa ilichapwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2014. Na sheria ikaeleza
Lakini sheria zinaeleza kwamba ni siku 60, kwa hiyo kabla ya kupiga kosi bado zina nafasi.
ni siku 60. Siku 60 baada ya kuchapishwa katiba inayopendekezwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe inatakiwa itoe elimu kwa siku 60. Kwa ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Walitakiwa wawe bize kabisa kwenye televisheni, kwenye magazeti, kwenye radio, umeelewa, na huku kote kote nchini Tanzania wakiwaambia katiba inayopendekezwa maudhui yake ni haya.